There is no way. Na kama ilikuwa hivyo msingetuita. Mngefanya kikao chenu wenyewe. Mheshimiwa Waziri, mimi sijaipenda hii. Mimi bwana, tatizo sijaumbwa kuvumilia, ndio tatizo langu. That's my weakness. Mimi sipendi insubordination. Sipendi insubordination. Kwa sababu mimi natoa maagizo ya serikali. Mheshimiwa Waziri, nakuheshimu wewe, na mheshimu mwenyekiti wa bodi. Otherwise ningeondoka. Mimi niko hivyo, siwezi. Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe uongee.
Tuwapigie makofi mengi sana management yetu wa DAWASA. Tuwapigie makofi mengi sana. Tumpigie makofi mengi sana katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji. Mama yangu, Mama Nadhifa Kemikimba. Uongozi ni jalala. Wakati mwingine vijana wetu wanapatia, kuna maeneo wanakosea. Kwa niaba yao ni kuombe radhi sana kwa hiki kilichotokea mamangu. Vijana hawa hawana katibu mkuu mwingine. Katibu mkuu ni wewe. Hawana katibu mkuu mwingine, katibu mkuu ni wewe. Ndio maana nikasema sisi kama viongozi ni kuendelea kujipa uvumilivu. Wakati mwingine kuna mtu naona huyu amekosea, unaweza utawamaliza watu. Na ndio hayo mambo ya uongozi nasema tuwe na stahimilivu na subra ya kuendelea kuwasaidia wengine. Kwa mfano leo Engineer Cyprian Luhemeja amekuwa naibu katibu mkuu, huku chini wakati mwingine amekutana na changamoto nyingi. Sasa ina maana kuja kwako naibu katibu mkuu sema sasa utankoma, hatuendi hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kweli nafarijika. Kuna mengine yanaweza kitokea kibinadamu, nashindwa kujizuia, lakini naendelea kukuomba radhi mamangu, katibu mkuu wangu, hawa ni vijana wetu. Niwaombe sana kwa heshima kabisa tusimame wote kwa niaba ya wenzetu muombe radhi. Asante sana bwana.
Naomba
Timu ya mpira, wale timu ya mpira naomba mje mbele. Timu ya mpira.
Msechu,
Naomba timu ya mpira mje mbele, timu ya mpira wote mje mbele na kombe lenu.
asante. Naomba timu ya mpira tuende pale sasa hivi.
Wale.
Timu ya mpira.